Na vitu vyenye hivi vinatakiwa na hamasa, kwa sababu kuna mtindo wa kwasa kwasa rumba, alafu kuna kwa sababu we ni fundi. Fundi manake kitambaa kinaweza kuwa kimoja, lakini ukaweka mitindo mingi. Maana mitindo mingi, kuna mitindo mingine ya kwasa kwasa rumba. Wewe ukate unahangaika tena, oh, sijui mimi ngoja niende huku nitafute mtindo mwingine, hamna. Unaweza kutafuta kitambaa ukahangaika na vitambaa tofauti, lakini kitambaa kiza kimoja tu hicho hicho kwa kitambaa fresh na ukabadilisha mitindo. Kuna mitindo ya kwasa kwasa rumba, kuna mitindo na zoajivu, kuna mitindo na kokona, kuna mitindo yoyote ile ya mshazari. Sasa wewe tena unahangaika, na ndio maana unaambiwa watu wazima wanakuambiaje, nyama ile ile tofauti ya mabucha tu. Sasa huna sababu ya kuhangaika sana. Utanielewa? Lakini kitu kinachokuja, mtoto wa kiume wewe ni master, wewe kama kinyozi. Anapokuja mtu unamuuliza mtindo gani unaoweza? Huu hapa. Basi mimi nakupa na mtindo huu hapa. Huu mpya huu. Una habari? Watu wakija kuuliza bwana fundi yule pale, yule kwenye kinyozi, yule kinyozi akitulia ananyoa. Ana mitindo ya unyozi kibao pale. Mama amemwambia haya hapa nakupiga na wewe. Hii hapa kabla sijamaliza wewe napiga na hii hapa. Inaitwa sina huruma, babako simjui, mamako simjui. Hatari hiyo. Sasa umekaa tena unaenda kusema oh bwana mimi hivi vitu mimi sivielewi. Hapa bora nitafute kitambaa kingine. Wewe mtaalamu, wewe ndio fundi. Una sababu ya kubadilisha badilisha vitambaa. Kitambaa kinaweza kuwa kimoja tu. Ila issue mitindo. Mitindo unabadilisha. Kuna mtindo mmoja huu unaitwa nitakukomesha saa 8 za usiku. Huu hatari huo. Huo ukipewa kama wewe unavyokujua ulivyokuwa dhaifu wewe. Kote unatangaza wewe. Mtindo hatari huo. Mtu alipiga kigelegele, mzungu kapiga kigelegele. Hapo akapiga piga kelele kwa Biti Kombo. Sasa mzungu anamjua Biti Kombo. Kumbe yule mtoto ni wa Biti Kombo. Kwa ina maana anamsifia mama mkwe yake. Hatari hiyo. Sasa usikae muda mwingi unakaa unakuwa unawaza, oh, mimi nabadilisha hii ngoma sielewi, sina nini lelele. Tulia. Tulia. Unapoambia tulia tulia. Maana yake utulivu. Wewe unakaa bila kuweka utulivu. Unakaa unaimba. Mimi nakuamini tangu uko jandoni wewe. Mwenzi akina Dinoxis unaona? Akina Shafi Dauda unaona? Hatari. Wanatumiwa vihela tu. Bwana wewe asante bwana, wewe fundi, mtindo ulionishonea juzi hatari ule. Hapo hapo naambia bwana kuna mtindo mwingine nimeuzindua juzi huu. Hatari unaitwa nitakukomesha komesha lakini dunia utakumbuka na kwenu. Hatari hiyo. Unakaa tena oh bwana mimi siwezi, mimi hivi vitu ambavyo kwa mtu ambaye naona kama sielewi elewi. Uelewi? Jifunze. Hakikisha wewe ni fundi unajifunza mitindo mingi. Mitindo mingi, mitengo mingi ukijifunza wewe inakuwa fresh. Sio mtindo unakuwa mtindo huo huo tu unaujua kabisa huu hapa sina huruma basi ndio huo huo unakomaa nao. Hakikisha kwanza mtu nasema kabisa. Hapa nikirudi nyumbani nafanyaje? Nakaa. Mtu akae. Hatari hivyo vitu. Na wewe fundi, wewe unanitizama mwenyewe wewe fundi na kuamini wewe. Kwa sababu juzi tuko la juzi ulifanya juzi tu, mimi naamini wewe fundi. Mimi sinaangalia macho hayo na kuona tu juzi yenyewe jana umetoka kukiamsha. Sema hongera. Hivyo ndio unapotakiwa. Sio mtu unakaa unapoa. Wanakuja kukusimulia vibaya tu, oh fundi sio fundi, fundi mwenyewe kapooza. Fundi hakuna anayepooza. Fundi unatakiwa ukiingia unauwasha moto mwanzo mwisho. Ukija kumaliza hapa unasema vipi? Kesho unakuja? Ah, kesho siji, kwanza niache kama siku mbili. Unajua kabisa hapa nimekiwacha. Wewe fundi uelewi? Fundi unaiogopa? Fundi unailetea mbwende? Fundi unatakiwa uamshe. Ile yenyewe ukipiga vizuri, piga vizuri, piga vizuri kama kitu kweli kweli, wewe uko fundi kama fundi lubricant pale sehemu ya upepo, unasikia mpwe, mpte, mpte, mpwe, mpwe, mpwe. Alafu unamuuliza baby vipi? Umejamba? Hamna upepo huo. Si upepo, sehemu ya kituo cha upepo, lazima kujae upepo. Na upepo ndo uzima huo. Ukisikia kitu imejaa upepo, hiyo nzima hiyo. Pepo imejaa, nakwambia mpwe, ongeza sauti ya sabufa. Ongeza sauti ya sabufa. Ongeza sauti ya sabufa. Tena ongeza sauti ya sabufa. Wewe redio una jamani. Sio na wasiwasi, mimi ndo naipenda hiyo. Unamtia moyo. Na ile ndo inavyotakiwa. Kwa sababu kitu chochote kenye kuwa na ubora lazima ijae upepo. Unasikia ile mfa, anasema mfa. Sasa mtoto anaweza kaja akasema upepo, kwa sababu mimi mwenyewe ni fundi wa kubana upepo, basi anaubana unasema mfa. Mfa, afu anakutizama usoni. Wewe bwana mzee, hiyo mshono si upendi huo, unatoa upepo huo. Anambia, Mimi upepo ndo ugonjwa wangu huo. Usipake dawa, usipake chochote. Upepo issue. Yaani upepo ukisikia basi hatari. Mizuka yake ichukuliki. Hatari. Lazima wewe lubricant sehemu ya upepo. Ndio maana zinakuja tairi tofauti tofauti. Sasa wewe mtu wa kituo cha upepo unaogopa tairi au tairi hizi kubwa nitajazaje upepo? Tairi zote zinajaa upepo. Tairi zote zinajaa upepo. Issue ni kwamba jinsi gani unavyojaza upepo. Hakikisha pampu yako inafanya kazi 24 hours. Acha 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 acha, upepo si unaingia kwa haraka, ndio unaisikia ile unaona vipi? Unaona upepo huo. Sasa washa redio. Unajua? Si unajua kwa majirani tena asisikie tena lubricant unafanya sana kazi. Watasema oh, wewe karoga wewe, maana anafanya kazi tangu saa zile. Kumbe wewe upepo mara moja tu. Wewe unaisikia tena mfano unasema kweli ngoma imetulia hii. Hatari. Sasa wewe fundi kama fundi tena sio unauliza maswali ya kijinga. Unajua uko kituo cha upepo na huo mtindo unajua upepo mwingi. Lazima ile upepo hiyo. Mtu unamsifia tena, bwana asante, tairi yako iko bomba, hii tube iko vizuri. Inashika upepo namna hii. Maana nimesikia mara kwanza mpa, mara pili mpa, mara tatu mpa. Anasema tube inashika upepo. Kituo cha upepo unaogopa upepo, unasikia tena unauliza tena mpa, mpa hiyo nini? Ah, usiulize. Jua kwamba upepo sasa ndio umekubali. Utaalamu. Sio mtu unakaa unaanza kuuliza maswali ya kijinga. Unaogopa. Eh? Wewe mtu wa kuziba pancha unaogopa tairi, unaogopa tube. Eh? Tube yoyote itakayekuja wewe ruka nayo. Ikija ya bajaji ruka nayo. Ikija ya semitela unaruka nayo. Tena hizo sasa semitela hizo ndo safi kishenzi. Unatoa tube yote unakuta tube sasa iko open place. Unaruka nayo. Unaruka kama unataka kuiacha hivi, kama unataka kuondoka, unataka kuvuka ile tube. Uvuki sasa. Unakunja mguu wako kwa ajili ya kuizuia ile stoke ile. Pa pa pa, umejaza pampu yako, umejaza pampu yako. Yenyewe unaisikia ile. Afu hey, hey. Ba, usiogope. Inavuma tena ile. Nasema tube nzima hii. Mshashazibwa. Na unavyojua watu wote, watu wa upepo, wa lubricant wote wananielewa. Utakaje mziba pancha afu unaogopa pancha zile? Kuna mibasta. Mabasta mengine anakuaga navuma. Unasema vipi? Ah, wewe endelea bwana, tube nzima hiyo. Ndio unavyotakiwa. Wewe mtu wa upepo unaogopa. Mtu wa upepo unaiogopa tube. Eh? Ukisikia mpaka hata unauliza tena nini? Ah, usiulize. Watu wa upepo tunaelewa, watu wa ziba pancha tunaelewa, ziba pancha tuko makini katika hivyo vitu. Kama wewe kweli mziba pancha, usishangae upepo. Upepo ndio unatakiwa huo. Unaogopa upepo? Unakaa kabisa ndio kusimulia, mimi nimeenda kuziba pancha nani bosi wangu yule pale nani yule bonge yule. Inapiga upepo. Sasa kuna hivi gari vidogo navyo vinatoa upepo. Hii mradi iwe nzima, na ikiwa nzima hiyo lazima tube lazima ikiwa nzima inajaza upepo. Na ikijaza upepo ndo nasikia ile.